Jamani, wote tunafahamu kuwa kwa sasa Abby Chams anatamba na wimbo wake wa Me Too ambao unafanya vizuri na umeenda kimataifa mpaka mataifa ya Marekani huko watu wanafanyia challenge kwenye TikTok. Ni mtandao ambao umefanya sana maajabu kwenye wimbo wa Me Too na unazidi kufanya vizuri, pongezi kwake. Sasa bwana, kuna hili jambo ambalo limezuka. Sasa kuna huu mdahalo ambao umeanzishwa na dada ya taifa Mange Kimambi baada ya kumuita Abby Chams kuwa Beyonce wa Tanzania kutokana na wimbo wake wa Me Too kufanya vizuri. Sasa dharau zimeanza, eti wanamlinganisha Abby Chams na Zuchu na Nandy kwa sababu ya uwe wimbo mmoja tu ambao umekuwa hit song. Sasa tukiangalia Nandy ana nyimbo nyingi ambazo zimeshawahi kufanya vizuri, kashawahi kuchukua tunzo nyingi. The same to Zuchu, naye ana nyimbo nyingi nzuri na zimefanya vizuri. Nitolee mfano Sukari ndio wimbo wangu pendwa na umefanya vizuri sana, umeletea mafanikio makubwa sana. Sasa bwana dada wa taifa akasema kwamba eti Abby Chams ndo msanii pekee ambaye kwa sasa anafanya vizuri, yani kwa wasanii wa kike yani Nandy, Zuchu wote kawafunika kwa sababu ya ule wimbo wa Me Too. Nikiangalia wimbo wenyewe ndio huo tu mmoja ambao umemfanya Abby Chams aingie mjini, umeona eh? Mimi naona kama ni dharau, huwezi ukamfananisha Abby Chams na Nandy na Zuchu. Abby Chams ni msanii mzuri, I know that ni msanii mzuri na sauti nzuri, na tukiendelea kumpongeza hivi atazidi kufika mbali. Lakini kwa sasa hivi kwa kesi ya wimbo wa Me Too kumlinganisha yeye na Zuchu na Nandy, dharau kubwa sana ise. So yani sio kitu kikubwa kumfananisha Zuchu na Nandy na Abby Chams kwa sababu hao ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Cha kufanya tu ni yeye kupambana na muziki wake, kupiga kazi kwa bidii na asifanye ligi. Naona hii ligi sasa hivi inazidi kukua, watu wanamwambia kwamba oh, anajua kuimba kuliko Zuchu, sijui anajua kuimba kuliko Nandy. Abby Chams anajua kuimba. Sasa unajua sometimes hizi sifa zinakuwa zinamlewesha, zitamfanya asifike mbali. Ametoa Me Too imefanya vizuri, basi aendelee pia kufanya vizuri na katika nyimbo nyingine, ili sisi kama mashabiki tuendelee kumsupport. Lakini kusema kwamba Zuchu na Nandy umlinganishe na Abby Chams, jamani, sio kweli, tutakuwa tunakosea jamani. Hii ni Usko TV na mimi ni Usko the Boss. Usisahau kutufollow. Bye bye.